Dunia ni eneo ambalo Mungu alidesign kwa ajili ya watoto wake waweze kuwa watawala, sio eneo la shetani. Ndio maana shetani ana duniani hapa ni eneo lake la mawindo. Mungu alimwambia Adamu, alimwambia shetani, umetoka wapi wewe? Anamuuliza huko kwenye mbingu ya pili pale. Ndio maana anaitwa mfalme wa uweza wa anga. Umetoka wapi? Anasema nimetoka duniani kuzunguka zunguka huko. Mungu anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu huko duniani? Umeona? Ndio maana Biblia imesema mpingeni shetani naye atawakimbia, wala msimpatie ibilisi nafasi, kwa sababu dunia hapa sio eneo la shetani kabisa. Ni eneo ambalo ni eneo, ni koroni la Mungu ambalo Mungu alikusudia sisi watoto wake tuishi maisha ya ushindi kama utawala wa kifalme, ni makuhani wa kifalme, watu wa miliki yake Mungu, uzao mteule. Haleluya! Umeona? Sasa shetani yeye anatumia ule ujinga wa watoto wa Mungu kutoka kutambua nafasi yao. Kwa hiyo Adamu alipokosea akaasi, alifanya kosa la uhaini. Yaani kile kitendo cha Adamu kumsikiliza shetani na mke wake, maana yake waliuza nchi mikononi mwa shetani. Maana yake lile ni kosa la uhaini ambao adhabu yake ni kunyongwa. Ndio maana Mungu alimwambia utakapokula tu utakufa. Maana yake utakuwa umekiuka, utakuwa umejitangazia uhuru, umefanya mapinduzi. Yaani maana yake umeuza, umekabidhi koroni kwa mtawala mwingine. Umeona? Na ndio maana sasa kwa kuwa Adamu alikuwa ni mtoto wake kabisa, Adamu alipokengeuka na adhabu yake ni kufa. Sasa ili kuirudisha lile eneo la utawala inayoitwa dunia mikononi mwa wana wa Adamu, sasa ilibidi Yesu aje kama mwana wa Adamu achukue umbo. Maana aliyetakiwa kurudisha alitakiwa awe mfano wa Adamu ule ule, lakini sifa yake awe mtakatifu. Kwa hiyo ikabidi wale wafalme watatu sasa waseme, jamani, sasa tulimpenda mtoto wetu, sasa amekengeuka. Je, tukiacha hivi manake huyu shetani atakuwa ametushinda, ili koroni letu atalimiliki daima. Mmoja sasa katika wale watatu akasema, mimi sasa nakwenda kufa kwa niaba ya mtoto wetu. Biblia imesema Yesu akafanyika kwa dhambi, akatwaa namna mtumwa, akaacha enzi na utukufu, akafa. Maanake pale Yesu alikuwa analipa adhabu ambayo Adamu alitakiwa ilipe, lakini kwa kuwa hana sifa asingeweza kujikomboa mwenyewe, kwa sababu yeye ndiyo mtuhumiwa. Kwa hiyo ilibidi apatikane mtu mwingine mwenye haki asiye na dhambi, lakini sharti lazima amfananie Adamu. Ndiyo maana Yesu anaitwa mwana wa Adamu. Kwa lugha ni ile hali aliyovaa mwili na umbo na muonekano wa Adamu. Haleluya. Ili awe na usifa ya kulipa gharama ya adhabu. Kwa hiyo akasema mimi nitakufa kwa ajili ya mtoto wetu, ili yeye na uzao wake sasa waweze kurudi kwenye eneo lao la utawala tuliowapa. Haleluya. Kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa.